Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hapo siku ya jana kutoka visiwani Zanzibari tumetoka kuishuhudia moja ya nusu fainali kubwa, nusu fainali bora kabisa ya michuano hii mikubwa ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024, ambapo nusu fainali ilikutanisha klabu ya soka ya Singida Fountain Gate dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Timu zote hizi kutokea Tanzania bara, na tumeweza kuzishuhudia zikiweza kutupa moja ya mchezo bora sana. Fahamu, katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Singida Fountain Gate walikuwa wa kwanza kujipatia bao lao katika dakika ya 10 mara baada ya beki wa katikati wa klabu ya soka ya Simba Kennedy Juma kukosea kuanzisha mpira wakati akitoa pasi na kuweza kumpatia kiungo wa klabu ya soka ya Singida Fountain Gate Maruf Tchakei, na Maruf Tchakei akaweza kumpasia Elvis Rupia, na Elvis Rupia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Singida Fountain Gate bao la kuongoza. Bao hilo tunaona liliweza kuwafanya Singida Fountain Gate kucheza kwa umakini mkubwa katika dakika zote zile ambazo waliweza kucheza dhidi ya Simba Sports Club, lakini mambo yalikwenda tofauti katika dakika za lala salama, yani dakika za nyongeza, mara baada ya mchezo kuchezwa dakika 90, na ndipo waamuzi wakati walipoamua kuongeza dakika 6. Ndani ya dakika hizo sita mnyama Simba Sports Club aliweza kufanikiwa kujipatia bao lake la kusawazisha, ambao bao la Simba liliweza kufungwa katika dakika ya 96 zikiwa zimeongezwa dakika 6. Kwa hiyo kwa upande mwingine mnyama Simba akaweza kuequalize na kuelekea hatua ya matuta mbele ya Singida Fountain Gate. Kwa upande wa Simba wao waliweza kupiga penati tano. Katika penati zao tano waliweza kupata penati tatu huku wakikosa mikwaju miwili ya penati. Yani wachezaji waliopata penati kwa upande wa Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda, Moses Phiri na Luis Jose Miquissone, huku kwa upande wa wachezaji waliokosa ni mchezaji Saido Ntibazonkiza na Shomari Salum Kapombe, ambapo Simba walipata penati tatu kati ya tano. Lakini kwa upande wa Singida Fountain Gate wao walipiga mikwaju yao yote mitano, walipata penati mbili tu, lakini penati tatu zilizosalia Ali Salim Totoro aliweza kuzifuta penati hizo, yani aliweza kuzidaka penati zote na kuweza kudhihirisha yeye ni mwamba katika mchezo huo. E bwana, kama umeweza kuvutiwa na kiwango cha Ali Salim Totoro kuweza kuiokoa Simba na kuelekea hatua ya fainali, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment kwa upande wako wewe, katika 100% Ali Salim Totoro unamkubali asilimia ngapi? Sasa fahamu, mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Gulam Dewji, siku ya leo ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba wameweza kupata wakiwa visiwani Zanzibar. Cha kwanza ameweza kujiposti katika pozi zito kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, kisha kwa chini Mo Dewji akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: habari za asubuhi wana Simba, akaweka na vimoji vya Simba. Mo Dewji akaendelea kusema hivi: mechi ilikuwa nzuri sana jana, tumetinga fainali, safari bado inaendelea. Huyo ni Mohamed Gulam Dewji kwa upande wake akijaribu kusema kwamba mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri, lakini kwa upande wa Simba bado safari inaendelea, kwa sababu ikumbukwe Simba wameweza kutinga fainali na moja kwa moja fainali watakwenda kuicheza tarehe 13 ambapo Simba watacheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege, ambapo Simba inakuwa ni fainali yao ya 10 kutinga katika michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Na katika fainali zao 10 ambazo Simba wameweza kutinga, basi Simba ameweza kubeba ubingwa mara 4 wa Mapinduzi Cup, huku akipoteza ubingwa mara 5 katika fainali 9 ambazo ameweza kuingia. Kwa hiyo hii ni fainali yake ya 10 ambayo mnyama anataka kwenda kurudisha makali yake na kulibeba kombe hili la Mapinduzi Cup mbele ya bingwa mtetezi Mlandege. Nenda eneo la comment kwa ambacho amekisema Mohamed Dewji. Na je, kwa upande wa fainali kati ya Mlandege na Simba ni klabu gani ambayo unaiona itaibuka na ubingwa? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.